Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Djstv, tunakuletea habari kutoka kwa Mheshimiwa Simai Hassani Sadiki, mbunge wa jimbo la Nungwi, baada ya kuwapa msaada akina mama 1,500,000 kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Qur'ani, ambayo mashindano hayo yamefanyika katika msikiti wa Hamburu Nungwi Zanzibar. Na baada tu ya kumaliza, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi atoa ahadi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na sita, basi atawapa msaada wa matofali 300 pamoja na mifuko ya saruji 20. Hayo yamesemwa leo katika msikiti wa Hamburu na katibu wa mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Mdungi Juma baada tu ya kumalizika mashindano hayo ya Qur'ani. Hebu tumsikilize.
Nimesimama hapa kutoa maelezo mafupi sana kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge la jimbo la Nungwi ambaye alitarajiwa yeye mwanzo awe ndiye mwenye shughuli hii rasmi. Kwa bahati mbaya, kutokana na majukumu ya kikazi, Mheshimiwa mbunge hakupata nafasi ya hapa. Mheshimiwa mbunge ametutuma kama wajumbe wa kamati yake, na nikiwa mimi ni katibu wake, muombe sana msamehe. Alitamani sana awepo hapa, lakini kutokana na majukumu ya kikazi basi hakuweza kufika hapa. Anasema msijisikie unyonge, muhisi kama mko naye. Hata yeye Mheshimiwa mbunge ana masikitiko makubwa ya kushindwa kuhudhuria hapa, ila majukumu ya kazi yamembana. Anachosema Mheshimiwa mbunge, mumuombee dua katika majukumu yake, lakini pia anaomba radhi, anajua mlichokiomba kikubwa Mheshimiwa mbunge, lakini alichokipata ni kidogo. Kwa hiyo msamehe kwa jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, ndugu waalikwa na waandaaji, Mheshimiwa mbunge, waandaaji wa shughuli hii walimpelekea maombi kwenye ofisi yake, walimuomba matofali 300. Katutuma Mheshimiwa mbunge anasema kwamba baada ya mfungo wa funga sita matofali hayo atayaleta kuja kukabidhiwa, lakini pia ataongeza na mifuko ya saruji 20. Kwa mantiki hiyo, ni wazi bado tuseme kwamba Mheshimiwa mbunge na kamati yake yuko pamoja na kina mama hawa. Baada ya kusema maelezo haya mafupi, bado niendelee kusema kwamba Mheshimiwa mbunge alikuwa pamoja nanyi, hatowaacha mkono, atawashika kwa hali na mali, na anasema kwamba atakuwa karibu nanyi kwa lolote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo mgeni rasmi, naomba kuwasilisha taarifa hiyo. Asanteni sana.